Naam, wapenzi watazamaji wa Nia TV, kwa majina naitwa Naija Ali, ni yule mnyama mnyamwezi ambaye aliumbwa ama alihitajika kuumbwa kabla ya huyo Adam. E bwana, leo niko na mshindi mmoja mpambanaji, mwanaharakati hapa Ilala Boma ambaye anataka kuzungumzia kuhusu kitu kama hiki hapa. E bwana, mambo vipi?
Aisee, poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Aisee, amani kabisa.
Freshi. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Abdo.
Na nilikuwa nataka niseme kitu kimoja. Unaijua ramani ya Tanzania ama ya Afrika vizuri?
Yeah, mimi nafahamu tu ile baadhi ya nchi tu ambazo nchi hata Afrika yangu, lakini baadhi ya nchi, sio kwamba nchi zote, huwezi kuzifahamu nchi zote.
Basi sawa. Kwa mfano nikitoa ramani ya Tanzania ama Afrika, unaweza kaniambia eneo ambalo unalifahamu wewe?
Nazifahamu baadhi ya nchi.
Basi sawa. Nahitaji kujua hapa ni wapi. Hapa ni eneo gani? Hapa hivi.
Kiukweli kwenye hata kama hivi nanichanganya, siwezi kupaelewa kiukweli. Hata kwa sababu hii hata yako hapa haina hata maandishi yoyote kwamba labda kuna neno lolote limeandikwa kwamba hapa sehemu fulani, hapa sehemu fulani.
Kwa hiyo hufahamu kwamba hapa ni wapi.
Kiukweli hapa siwezi kufahamu ni wapi.
Hii ni ramani ya Afrika lakini.
Hii ramani ya Afrika ila siwezi kujua hapa ni wapi kwa sababu amini sure kwa sababu mimi Mtanzania ila sasa hapa sijaona ni neno lolote kwamba hapa Tanzania au hapa Kenya wapi, sijaona kitu kama hicho, ila ni ramani ya Afrika.
Kweli blaza? Wewe Mtanzania? Basi shukrani sana, lakini nilikuwa nataka nijue changamoto ambazo unazipitia kwenye biashara unaoifanya.
Da, changamoto ni nyingi. Ikiwemo sasa hivi unakuta tunakaa hapa tunatafuta mtaji kwanza, tunatumia nguvu nyingi kusaka mtaji, ikiwemo vile unatafuta 50,000 yako au 20,000 au laki, alafu unanunua nguo zako tatu tu unapambana lodi kama hivi, unakuwa una force ili upate 2,000 ya kula.
Ndio.
Lakini unakuja mtihani kama vile mtu anakuja tu mgambo, anakuja anakukamata, au sio? Kwa hiyo anakunyang'anya nguo zako.
Ndio.
Zile nguo zako 10 zile zinatakiwa ulipe kodi. Zile zile nguo 10 uuze upate hela kula. Zile zile nguo 10 yani natakiwa uuze tena upate maendeleo. Lakini anakuja mgambo tena anakuja ananyakua hizo hizo. Kwa hiyo hatua ya mwisho kabisa inakuwa unafeli kwenye maisha.
Da, poleni sana.
Da, poa sana.
Je, unamshauri nini mama anakutizama, mama yetu Mama Samia, ama unamuomba nini ili aweze kutusaidia?
Bwana, mimi ninachoomba Mama Samia ajitahidi kutuangalie wenye hali ya chini. Hakuna kitu kibaya kama hiki cha kuwa wanakuja kutudhulumu hata si wenye hali ya chini. Ingetakiwa tena adili na watu wakubwa, watu wenye uwezo chochote. Lakini sisi wadogo wenye hali ya chini, ikiwemo kama vile unakuta tunamiliki mitaji ya laki, laki mbili, lakini wanakuja wagambo, wanakuja wanachukua mtaji wote. Na ukiangalia tuna watoto pia, tuna familia, tunahitaji tena tukiuza hizo kwenye nguo 10 tupate hiyo, tuendeleze watoto shule, watu wasomeshe. Na mimi pia nahitaji baadaye niwe na makazi yangu, kama ikiwemo sasa hivi labda nimepanga, au sio? Kwa hiyo nahitaji mwisho wa siku nipate kiwanja, nipate nyumba pia niweze kukaa na familia yangu na ni maisha endelee. Lakini kwa staili kama hii ambayo tuko nayo sasa hivi, hatua yetu ni mbaya. Ni mbaya, sio hatua mzuri. Kwa hiyo mama naomba tusaidie, atuangalie wenye hali ya chini.
Sawa, asante sana, asante sana. Naam, wapenzi wa Nia TV, huyu ni mwanabiashara ama mjasiriamali mdogo ambaye anapambana sana kutafuta pesa yake, lakini kuna watu wanafanya makona hivi. Dharau mzee. Hebu mama, nadhani umemsikia kijana anakuomba, anaomba msaada wako, ana familia na ana watu wanaomtegemea. Mpambanie sana. Bwana, mambo vipi?
Poa poa kaka, kwema?
Poa.
Uko poa esi?
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Alois aka Soka.
Naona kama uko na kitete hivi.
Kitete yani sielewi lakini
Yaani kama umeloa hivi.
mimi naloaje baba, mimi siwezi kuelewa bwana.
Poa. Bwana, natumaini wewe ni Mtanzania.
Mimi Mtanzania kabisa.
Oji.
Original kabisa.
Na kama wewe ni Mtanzania nadhani kwamba unajua ramani ya Afrika vizuri tu.
Najua, nikuchore.
Ramani ya Afrika unajua vizuri?
Nikuchore.
Ah, kweli?
Naya.
Sasa mimi sitaki ukancholea. Mimi nakutolea mtihani fulani hivi. Nahitaji uniambie hii ni sehemu gani? Umeiona ramani ya Afrika hiyo? Umeniambia unajua vizuri. Mimi nataka uniambie hapa ni wapi?
Sasa baba kwenye nchi sasa hapo ni kipengele. Unajua mimi no school.
Eh?
Mimi hapa sijasoma ila naweza kujua baadhi ya nchi hapa lakini sio zote. Hususan naweza
Lakini kwa hiyo subiri, ulikuwa unanifunga kamba kwamba ramani ya Afrika unajua vizuri.
hii najua iko ni ramani ya Afrika hii.
Hapa ni wapi?
Wapi? Hapa.
Hapa
Hapa ni
Tunisia au Angola ama labda Libya.
Tunisia. Libya. Ah, no, sio Libya kubwa. Libya ni hapa.
Kwa hiyo hapa Libya.
Hapa ndo Libya.
Basi hapa Tanzania basi.
Ndio, hapa Tanzania.
Basi tufanye hivi. Hii hapa iwe Tanzania, hii hapa iwe Kenya, alafu hiyo ndio Tanzania.
Kwa nini sasa?
Sasa unadanganya na niambia hapa Tanzania na kati mimi naona sasa hii Tanzania naiona kabisa hii hapa.
Kumbe hapo unapajua basi hapa wapi?
Hapa ni Mashariki ya Kati huku ya mwisho huko Afrika.
Wapi? Wapi kiongozi, kuna jina lake baba. Usisachi, usisachi. Ah, mimi sitaki kukasachi.
Ah, sasa
Mimi sitaki kukasachi mzee. Hapa ni wapi?
unajua?
Hapo kiongozi.
Angola, Angola, Angola.
Una uhakika?
Yeah, Angola.
Ah, unazingua mzee.
Angola hapo hapo Angola, Afrika Magharibi Angola hiyo. Mimi
Afrika Magharibi huko kweli sawa kabisa. Jamaa yuko sahihi.
elimu imekaa.
Ila mimi kweli mimi elimu hapa hamna. Hapa kweli uongo kweli. Mimi no school.
Libya iko Afrika.
Yaani mimi shule hapa ndo hamna.
Ah, basi angalia kamera afu kuna kichwa hivi bwana. Kuna kichwa mzee, kuna kichwa. Umezingua mzee.
Sijazingua.
Umedanganya kwamba hapa ni sehemu fulani, hapo umejua kwamba ramani unaifahamu vizuri, afu kumbe.
Ah, wewe umeniambia unaifahamu Afrika, nikamwambia Afrika mimi naijua. Ramani ya Afrika unaijua? Na ramani ya Afrika naijua, ila kwa majina ya nchi, baadhi ya nchi siwezi kuelewa kwa haraka haraka.
Basi sawa kiongozi, hiyo ni chemsha bongo, changamoto ambayo unatakiwa ujue ramani yako ya Afrika, na hata mtu akija kukuuliza inatokea mishiko mzee.
Mshiko.
Yaani unatokea hata pesa mtu anakuonesha hivi, nahitaji unitajie sehemu fulani, alafu wewe unakuta wewe ufahamu, unakosa mtonyo.
Sasa ndio hivyo, unajua riziki inapangwa na Mwenyezi Mungu Na huwezi kuvuta riziki kwa kamba hata siku moja.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa, kama mpango ni ya kwako bro, basi itakuwa ni ya kwako, lakini sio kwamba uvute kwa kamba.
Sawa. Sawa sawa.
Ndio kama ulivyoniambia hapa ni Angola, sawa, mimi nimefeli, lakini mimi umeniambia hapa ni Tanzania, nikakwambia hapana. Ndio maana nikakutolea mfano kwa sababu Tanzania iwe hapa, alafu hapa iwe Kenya. Lakini kumbe hapa ndo Tanzania na hapa ni Kenya.
Basi asante sana kiongozi, shukrani.
Umeelewa?
Tuko pamoja sana.
Fresh haina pale lakini.
Gonga gwala. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa mwana.
Mzima?
Mimi mzima mwana.
Ah, unaitwa nani?
Mimi naitwa Saleh au aka Pochi Nene.
Ah, asante sana. Bwana Salehe, mimi nimekuja hapa na maswali ambayo yananitatiza na yanatatiza jamii kiujumla.
Ndio.
Wewe Mtanzania OG.
Ndio mimi Mtanzania uji.
Sasa mimi nachemsha bongo kidogo ambao uwezo ukanionyesha na uweze kunithibitishia kuwa wewe ni Mtanzania.
Ndio.
Mtanzania?
Ndio mimi Mtanzania.
Tunaenda. Nadhani ramani ya Afrika unajua vizuri kiongozi. Afrika. Yeye ni Mtanzania na nahitaji kitu kimoja kujua kutoka kwako.
Ndio.
Hapa ni wapi?
Wapi hapa?
Hapo eh.
Si hapa.
Ndio.
Sema mwanangu naleta mbali.
Hapana, wewe Mtanzania na unawakubali wasanii wa Tanzania.
Ndio.
Wewe ni Mwafrika.
Ndio mimi Mwafrika.
Hapa so Kenya.
Hapana, sio Kenya.
So Kenya. Kweli.
Kenya hapa.
Mimi mbona naona kama Kenya.
Sio Kenya hapa.
Wapi sasa? Uarabuni?
Hapo Nigeria.
Nigeria. Hapa. Okay, sawa. Hapa Nigeria, si ndio? Unawashauri nini raia wa Nigeria katika biashara zao na ukuaji wao wa kiuchumi?
Nachowashauri. Kwanza wale siwezi kuwashauri kwa sababu kwanza nakuta hata uwezo wao kumfikiria ni mkubwa sana tofauti na sisi. Kwa sababu ukija kuangalia kila kitu unafanyaje umetushinda. Maana kuna vitu baadhi kama yeye Mnigeria anatakiwa mimi anishauri mimi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nikivicheka wenyewe umetushinda vitu vingi sana. Alafu pia agriculture yetu ambayo jinsi tulivyotengenezwa ambao tuseme labda uongozi wetu ni tofauti nao kwa sababu wenyewe yani kwa kila kitu waishatushinda kwa kila kitu, kielimu, kipesa, kila kitu unachokijua, everything kama jinsi unavyojua wewe, kila kitu umetushinda Nigeria.
Basi asante sana, lakini mimi nimependa sana support yako na nimependa kila kitu ulichokiongea na kukifanya. Nigeria wametisha sana. Asante sana kiongozi, tuko pamoja sana.
Usijali mwanangu, familia, unyama mwingi, unyama mwingi.
Poa poa, nipe gwala hilo. Poa poa. Eh bwana, mambo vipi?
Safi basi.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Ni kama kawa.
Unaitwa nani?
Hapa mimi naitwa Rashidi.
Rashidi.
Ila kwa jina maarufu unaweza kuniita Mganda mmoja.
Sawa sawa. Basi mimi na kitu fulani hivi, changamoto fulani ama chemsha bongo fulani juu yako wewe.
Ndio.
Wewe Mtanzania?
Mimi Mtanzania ndio kaka.
Ah, wewe Mkenya bwana.
Hapana.
Eh?
Mimi Mtanzania basi.
Kweli?
Kweli.
Ah.
Serious.
Basi sawa. Najua ramani ya Afrika unajua vizuri.
Yeah.
Kweli?
So sana kivile ila naifahamu.
Kiundani.
Ndio.
Basi sawa, twende kwenye chemsha bongo yetu ambayo hii itakufanya wewe utakuwa mwamba na mshindi. Nahitaji uniambie hapa ni wapi?
Hapa
Uarabuni,
hapana.
Kenya,
Hapana.
Uganda,
Hapa kwa mimi nahisi kama Rwanda.
Rwanda.
Yeah.
Kweli mzee?
Yeah.
Mbona kama unanifunga kamba kweli?
Yeah, kwa upande wangu mimi naipo ni Rwanda.
Rwanda.
Yeah.
Basi naomba uwashauri raia wa Rwanda hapa ili eneo wanafanya yaani wafanye nini ili nchi ya Rwanda iepuke na changamoto iliyokuwa nayo?
Sasa hilo ni swala la wanasiasa kaka.
Hapana, hata wewe ni raia.
Huko sijanani sana.
Hujanani sana. Kwa hiyo unawashauri nini tu kama Tanzania kwamba Rwanda wafanye nini, wafanye nini?
Mi ushauri wangu tuwe wamoja tu, yani kwamba
Umoja ni nguvu.
utengano ni udhaifu.
Basi shukrani sana kiongozi, umetisha sana.
Shukrani sana.
Lakini unatakiwa uijue
Ramani ya Tanzania.
Tanzania kama ulivyojua wewe.
Sawa.
Shukrani, tuko pamoja sana. Poa hapo. Asante sana. Bwana, mambo vipi?
Bana poa.
Uko poa?
Fresh sana ni.
Mzima? Mbona kinyonge hivi kama unaumwa?
Hapana, tunajua jua kali nilikuwa tumetoka katika harakati za mishemishe, sasa hizi tumeamua kupoa nini maskani, tuna discuss vitu vingine.
Yeah. Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Musa.
Musa.
Yeah.
Mimi nataka nijue kama kweli unidanganyi, wewe ni Mtanzania OG. Nahitaji uniambie kuwa unajua ramani ya Afrika vizuri.
Salamani Afrika naweza nikaijua, ila kutokana na kichwa, kutokana na harakati za kimaisha zilivyo, siwezi kunoti zote kichwani vimekaa, ushaona. Lakini mimi kwa Mtanzania halisia kabisa, na afu hapa nyewe katika ulipoingia kuja kunioji, yani hujakuja kunioji mtu ambaye anaingia na kutoka. Mimi ni mzawa, nimezaliwa Ilala.
Mbona kama unanichimba hivi, yani kama unakimbia hivi kwenye masuala ya ramani.
Ah, sikimbii ndugu bwana.
Lakini unaijua vizuri.
Amani naijua.
Na shuleni umeingia.
Bila wasiwasi, talent unasikia, unasikia talafuzi yangu ninavyoongea, naongea mtu mwenye experiences zimejaa yani.
Ya, wewe mkali unajua ramani Afrika. Sasa mimi hapa nachemsha bongo moja ambayo tunaenda kuicheki na nahitaji unidadavulie kiundani zaidi kuhusu ramani ya Afrika. Bwana, mimi nataka nijue ili eneo hili linanichanganya sana, linanichanganya sana. Nataka nijue ili eneo ni wapi.
Bwana, ili wangu gumzo.
Hapana, hapana mzee baba. Mimi nataka nijue hapa, labda mimi nakudadavulia hapa Kenya. Si ndio?
Naam.
Kenya.
Bwana, hiyo wewe umenionyesha Kenya.
Hebu shika kwanza hivi, shika hivi.
Sawa.
Mimi nasema hapa ni Kenya.
Mimi nasema hapo sijakubaliana na
Umekubaliana na mimi? Hapa wapi?
mimi hapa nahisi kama
Uganda.
hapa bwana Tanzania.
Tanzania. Hapa kweli Tanzania. Sawa. Mimi nataka uwashauri hawa raia wa Tanzania na wewe ukiwepo mmojawapo kwamba kuna vitu fulani vinakuaga vina kosti sana kuhusu familia zetu na watoto wetu na changamoto za kibiashara zaidi. Nataka uwashauri na viongozi wasikie hicho kitu.
Naam, no, sasa mimi napenda labda niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Kwanza tusipazalau nyumbani. Tuba brand nyumbani alafu ndo tu brand sehemu nyingine. Mtu kwao.
Sawa sawa. Basi wamekuelewa.
Yaani napenda kuwashauri wa Tanzania, na napenda kuishauri serikali kwa nyumbani tuba brand, kwa sababu hata unakuta sisi vijana wengi tunakuwa tunapenda twende tukapate kitu kingine nje ya ladha ya nchini kwetu. Twende, sio wengi vijana wengi wanakimbilia South Africa.
Ya.
Wote kwa sababu wanafuata, kuna vitu ambavyo wanavipata, wanaona kuna talent kubwa kushinda
Ndani yao ya.
ndani ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo issue kama tunasogea Tanzania, mimi kama mimi, ona labda naomba kidogo ngugusie. Mimi nilikuwa na mheshimiwa aliondoka, ona bwana, nilikuwa na imani naye kwa baada ya miaka kadhaa mbele, ona bwana, nitajiona kama wale walipoenda kule, mimi nitaona wajinga, mimi nilikuwa hapa nitakuwa nimewin.
Ndio. Ya, safi sana. Na nadhani kila mmoja amekusikia na unachokifanya anakielewa. Basi hebu fanya hivi. Angalia pale. Kuna kichwa hivi. Tabasamu kidogo. Basi mwanangu, umetisha sana. Unyama ni mwingi. Watanzania wamekuelewa unachokifanya. Safi sana. Tuko pamoja.
Mimi nashukuru sana.